JR Online TV nyumbani kwanza, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Na rekodi ambazo zinazidi kutoka sasa kupitia Kongo. Harmonize imeonekana ni msanii mkubwa Kongo kuliko msanii yoyote kutoka Tanzania, na hayo yote yameweza kudondoshwa na Sanuka na Chapo, ambako haya yameweza kuzungumzwa katika redio ya idhaa ya Kiswahili huko nchini Kongo, ambako wamesema ana uwezo wa kufanya show leo na kesho na akajaza uwanja. Anasikilizwa zaidi miongoni mwa wasanii wa Bongo kutoka huko katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini Harmonize kuishi hapo, amekuja tena katika Instagram page yake akapakia kipande cha ile ngoma ya Cheed tutakuwa tunaizungumzia Wandia, alafu akasema, "My brother just told me that he's dropping another one Friday, who is ready?" Akauliza, akasema kabisa kwamba akiwa basi yuko Los Angeles, California. Cheed ameweza kumjuza ya kwamba anataka adondoshe ngoma nyingine ambako itakuwa ni Ijumaa ya wiki hii hapa. Ameuliza nani yuko tayari. E bana, kupitia alichokizungumza Harmonize watu wameanza ku questioning, na hii ni baada ya yeye kuweza kuweka wazi kwamba Cheed anataka adondoshe ngoma nyingine. Watu wakaja sasa wakaanza kuzungumza, okay, it's fine, anatakiwa adondoshe, si tunapenda kuona kabisa kwamba anafanya vizuri, lakini tukumbuke kwamba Alikiba ndio anaongoza namba moja kwa sasa. Yani kuna namna ambavyo angetakiwa ampishe kwanza Alikiba kwa sababu anasumbua huko kwenye platform mbalimbali, tukiangalia YouTube, Audiomack, Boomplay, kwenye Apple Music tumeona Alikiba namna ambavyo anasumbua. So watu wakaja waka comment tu akasema kwa kweli Harmonize ingetakiwa wampe kwanza time Alikiba kwa sababu anaweza akamdondosha Cheed alafu asitembee, kwa sababu tuliona ile ngoma yake ya kwanza ambayo tunaizungumzia Wandia ilikuwa the same, kwa sababu haikutembea kama hivyo ambavyo tulikuwa tumetarajia mapokezi kama ilivyokuwa kwa Killy ambaye alipata mapokezi makubwa ilivyokuwa kuliko kwa upande huu wa msanii mwenzake ambaye ni Cheed kutoka Konde Music Worldwide, ambao wote waliweza kubahatika kuingia kwenye lebo hiyo at the same time. Lakini tukumbuke tu kwamba kupitia haya mengi ambayo tunajionea, kupitia jinsi ambavyo wasanii hao ambao walikuwa wametulia kwa muda wanazidi kufanya vizuri, kupitia jinsi ambavyo tumeona comments za watu mbalimbali kupitia albamu ya Alikiba, watu wanasema ebana, albamu ya Alikiba inatakiwa kwanza iigwe, akiwepo Roma Mkatoliki amezungumza hicho kitu. I know utaweza kujiuliza why, kwa nini Roma amezungumza hivyo, kwa nini imekuwa hivyo, na ni kwa nini nimekusogezea hiyo story ya Roma kuzungumza kuhusiana na album. Na Roma amesema ya kwamba album nzima ya mwana ambaye ni Alikiba miwa 16 na hajasikia neno kama hashtag ingize, hashtag pekeche, hashtag finye kwa ndani, hashtag ilambe, hashtag pepete, hashtag sugue, hashtag chachafye, hashtag ikalie, hashtag manulie, hashtag tekenye, hashtag sosomole, hashtag ipinde, hashtag chomoe, hashtag binyebinye, hashtag mwagie, hashtag ikatikie. Artisti wa kuimba kuna cha kujifunza hapa au nisiwapangie maisha? E bana, ameweza kuzungumza hayo wazi kwamba katika albamu ya Alikiba nyimbo zote 16 unaweza kusikiza na mtu yoyote wa age yoyote, kwa sababu ina maudhui na ina respect kule ndani. Lugha iliyotumika ni lugha nzuri, hakuna lugha yoyote ambayo ni chafu ambayo itakunyima wewe kuwa huru kusikiliza ngoma hizo na mtoto ama na mtu yoyote ambaye yuko under 18, lakini pia na wazee ambako tutakuwa tuna respect kwa wazazi na 1 2 3. Kwa hiyo ameweza kutoa sifa, lakini wengi walitoa sifa hizo akiwepo Mwijaku, lakini pia Harmonize aliweza kumsifia, lakini pia tukaona na watu wengine wengi ambao walisupport alichokifanya Alikiba katika albamu yake ambayo unaweza kusikiliza mtu yoyote. Sasa ndo tunarudi kwenye story ya Cheed pamoja na hiyo ngoma ambayo Harmonize anadai kwamba ataiachia hivi karibuni ambayo itakuwa ni Ijumaa. Tunaona kama apunguze ama aweze kufanya pending kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaweza ikamfanya Cheed tena asifuatiliwe na tukaona kama amelosti, ambao pia itakuwa ni mbaya kwa namna moja ama nyingine. So nikasema ni share na wewe story kuhusiana na ujio wa nyimbo nyingine kutoka kwa Cheed wa Konde Music Worldwide, ambako bosi wake mwenyewe ndiye amezungumza. Tunamzungumzia Harmonize, yani Jeshi Konde Boy. Ni DJ Dodo. Bye bye.